Hi family, karibu kwa The Lucky Mums channel. Kama unijui, naitwa The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Mimi ni ex housemaid of Saudi Arabia. Sana sana huwa na create awareness kwa vitu za Saudi Arabia. Na leo niko na mrembo mwingine hapa anajiita nani?
Salama.
Sura Mbaya. Guys, niko na Sura Mbaya mwenyewe hapa, tuko one on one na nataka kwanza ajiintroduce vizuri. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Kuna mtu hakujui vizuri. Watu wanauliza mbona unajiita Sura Mbaya?
Hiyo jina mimi napendanga. Watu walikuwa nikiongea fact wananiambia ati hata sina sura. Sasa hiyo jina kila mtu alikuwa anasema ati sina sura, sina sura. Sasa nikaona acha tu nijipe hiyo jina.
Ujikubali tu. So wenye walikuwa wananiuliza ni confirm kama ni Sura Mbaya, mimi naona ni mrembo mwingine hapa maridadi tu. Sijaona hiyo sura mbaya, na amesema alilazimishwa kukubali kwa sababu akijaribu kuongea kitu watu wanasema wewe ni sura mbaya hata ukisema hivyo, sio? Kuna mtu anauliza huyu Sura Mbaya anakuanga Saudi ama Kenya? Kuna mtu ameuliza hivyo. Sasa nataka kuuliza wajue uko wapi?
Mimi niko Kenya, Kisii.
Oh, uko Kisii. Kwa hivyo mbona walikuwa wanakuona Saudi?
Saudi si nili travel nikarudi nyumbani.
Oh. So I think mwenye alikuwa anauliza hilo swali amejibiwa. Kuna mtu mwingine alikuwa anasema huyu si ni yule Karo mwenye alikuanga tailor hapo karibu na Kisii campus. Nataka uconfirm, wanakujua customers wako. So
Nilikuwa nashona huko Fijimas. Nilikuwa nashona huko Fijimas kwa mama mwingine anaitwa Kerubo Chwakim. Nikatoka huko, nikakaa huko miaka sijui miaka 4 hapo, miaka 5. Sasa ndio sasa nikaenda Saudi Arabia. Wakati sasa hii kama corona iliharibu vitu vingi. Sasa mimi nilikuwa nimezoea pesa mingi. Sasa nikasema acha tu niende Saudia nione kama nitapata pesa zenye nilikuwa nataka.
Oh. Kwa hivyo corona ndio unajua kuna watu wengine mtu anasema wacha niende Saudi Arabia niende kununua mashini ya kushona nguo. Alafu wewe ndio huyu Karo kuna mashini ya kushona nguo, hata wewe ni fundi, alafu unaanza safari kwenda Saudi Arabia. Uone unachanganya watu wale wenye wako na plani ya kwenda kununua mashini.
Mimi nilikuwa nataka tu kwenda kufanya tu pesa kwa wingi mara mwezi sasa nipate kama 30, 20 hapo. Si unaona hizi zinakuja kidogo kidogo.
Oh.
Lakini saa hizi nataka kukaa sababu nimeshanunua mashine nyingine. Nimenunua mashine nyingine sasa nataka
Kuendelea sasa na kazi yako ya zamani.
kazi yangu.
So unajua kuna watu wanasema huyu kwanza Karo ako wapi? Arudi TikTok tu, mimi niko na stress sijamuona TikTok, arudi TikTok atu entertain, uko na plan gani?
Sasa story ya TikTok kutoka online, vile ni travel, mimi sina sim card ya Kenya, sina ID, na ID yangu iko Nairobi. Sasa simu niko nayo, lakini sim card nikiweka kwa simu yangu inakataa. Sasa shida sijui ni nini.
Oh.
Sasa nataka kununua simu nyingine.
Oh, inaweza kuwa hiyo ni simu ilikuwa inafanya na hiyo country pekee. Saa zingine, by the way, pia watu waangalie tu ile simu yenye ukikuwa nayo ukinunua pale inaweza kuja Kenya ikatae kufanya.
Labda.
Kwa hivyo waangalie zile simu zenye zinaweza fanya, si ndio?
Sasa nataka kununua simu.
So kwa hivyo wale marafiki zako wamekumiss TikTok wakungojee tu kiasi.
Nitaingia tu TikTok January hapo.
Oh.
Niendelea kutafuta pesa. Like, pesa niko nayo, lakini naingia tu, naingia tu, naingia tu, naingia tu, naingia tu na moto moto.
Wasubiri tu, utarudi. Ona, kuna watu walikuwa wanakuona pale Saudi Arabia, unafanya TikTok kidogo kidogo unaona tu baba anakuja anasema ngoja kwanza niongee na baba ndio nirudi. Hebu niambie ilikuwaje?
Nilikuwa nafanya TikTok kidogo hivi unapata tuseme sasa baba alikuwa anapita. Mahali nilikuwa nafanyia TikTok ni mahali swimming pool. Nilikuwa nakaa huko nje nikiangalia maji ikijaa, mimi nazima. Sasa baba lazima akipita ananiuliza maji yamejaa, namkataza hapana. Lazima nisimame nimueleze, lakini akinipata tu nikiendelea kudance, mimi nakata, lakini ananiambia ni dance hakuna shida, lakini nilikuwa naacha.
Kwa sababu naona kuna watu wengine wakidansi wao wanafukuzwa.
Hapana, kwangu mimi sikuwa nataka ni dance, sababu mimi na dance na nguvu.
Kama Embarambamba.
Kama kuna hiyo wimbo ingine ametoa, hiyo wimbo ilinigusa sana hiyo wimbo inasema, hiyo wimbo ametoa ya mwisho.
Amori naliewa.
Hiyo wimbo imenigusa vizuri. Hiyo wimbo sasa tumeenda outside the topic.
Ah, ni vile tu niliona, unajua hiyo kudance ndio watu wanashangaa mbona huyu ana dance?
Hiyo wimbo kama mimi, hiyo wimbo ilinigusa ya roho yangu nikasikia vizuri sababu hii vitu nasema ati walimkula kama mimi chama, kuna chama ingine niliingia chama tatu kwa mwaka mmoja, nilikuliwa 9000, ingine nikakuliwa 2000 na ingine nikakuliwa sijui 2000. Sasa hiyo kitu Embarambamba aliimba hiyo wimbo, hiyo hakumaanisha hiyo vitu vingine watu wanafikiria.
Alikuimbia. Aha.
Kwangu mimi nilifikiria aliimba kama hiyo chama. Walinikula pesa, nilikuwa nadhani hii itanipea kwenda huko wakanikula. Yaani alinikula pesa zangu 9,000 2019 hapo. Hiyo kitu yaani hiyo wimbo kwa mawimbo yote ye Embarambamba sipendangi, lakini hiyo wimbo ilinigusa vizuri.
Mm. Mm. Ilikuguza.
Yaani ilinigusa, ningekuwa na simu ningedansia mwezi mzima hiyo wimbo.
Oh. So kwa hivyo saizi hata Embarambamba akitaka kukutafuta mnaweza imba na yeye kwa sababu amekugusa kabisa.
Ilinigusa vizuri. Hiyo wimbo ilinigusa, wacha tu kukuambia uwezi ukajua vile nimesikia kwa hiyo wimbo.
Mm.
Hiyo wimbo ilinigusa.
Ah, so guys wenye mlikuwa mnashangaa huyu anaimbia Embarambamba nini ati ni Embarambamba tu. Basi Embarambamba alimwimbia hiyo wimbo kwa sababu pia aliliwa na watu wa chama pesa yake ambayo sio kidogo. Ah, sasa kuna kitu ulikuwa unasema, nataka tu useme utunge tu hiyo shairi.
Gani hiyo?
Hiyo shairi ya kunuka imeunganisha watu the whole world. I think hapo ndio tutamalizia, ndio watu wajue tu wenyewe ni huyu alitunga.
Oh.
Tu hebu waambie wako hapa sasa.
Oh, story ya kunuka.
Mm.
Saudi ni nchi mzuri, Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya amani, Saudi ni nchi ya kunuka. Saudi ni nchi ya upendo. Ukifika huko unafikiria umefika nyumbani. Ukiingia kwa nyumba unapata aina ya watoto, unapata watoto, unapata wakubwa. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Mimi kama sura mbaya naipenda Saudi Arabia. Naipenda Saudi Arabia sababu kuna mali imenisaidia. Saudi ni nchi ya upendo, Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Mimi kama mtoto wa Kisii, wacha niwaambie, Saudi sio Saudi wote wako wabaya. Inatipendi na nyumba, inatipendi na mtu mwenye unaenda kufanyia kazi na wewe mwenye unaenda kufanya kazi. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Maswitati wangu, wacha niwaambie, wale mko Warabuni, wale mko Warabuni, vumilieni hiyo kazi, bora upate pesa. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Kama mimi sura mbaya, siwezi nikasema ati ni Saudi ni mbaya. Saudi kwangu ilikuwa kuzuri, lakini kunuka ndio kulikuwa kwingi. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Mimi wacha niwaambie maswitati wangu, ukienda Uarabuni, simu zinakuja mingi kutoka Kenya. Watu wako Kenya wanafikiria unasanya pesa, wanafikiria unachuna pesa kama matawi. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Ukifika Uarabuni ukae mwerevu, sababu ulijua shida ilikupeleka Uarabuni. Usikuwe unatuma pesa kila mara kila mara, ujue vile unatuma pesa, usikae kama mtu msezi. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Watu wengine wanafikiria watu wako Uarabuni wako na pesa kwa magunia, wakisema pesa inatoka hawafikirii pesa ni ngumu kama Kenya. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Mwenye anataka kwenda Uarabuni, usisikie maneno ya watu, enda ujionee. Siku hizi Saudi si ile ya zamani. Saudi ni nchi ya furaha, Saudi ni nchi ya kunuka. Shukrani.
Wow. Guys, yo ni yeye original. Yeye ndiye Tunga hilo shairi. Kuna watu wanasema watu wenye wanaenda Saudi Arabia ni single mothers, wamechoka na maisha. Unaweza tuambia hapo kwa sababu wewe ni single mother?
Hapana, mimi sio single mother.
Mm.
Saudi imebeba aina ya watu.
Mm.
Saudi kuna wasichana wenye hawajai zaa, hawajai onja
Maisha ya ndoa.
kuoleka.
Mm.
Saudi kuna wenye wako na mabwana, kuna wenye wako single. Sasa ujue shida sio yani single. Sasa nasikia ati Saudi ati watu wenye wamechoka na maisha ndio wanaenda huko, watu wenye wako na mabwana ndio wanaenda huko. Hapana. Tuko mix.
Wewe ulienda na uko na bwana. Haya. Kuna mtu alikuwa anasema nikuulize nani alikuwa anakunyoa matuta? Hiyo matuta, nani alikuwa anakunyoa? Kama ni Waiguru ama ni Waiguru?
Kunyoa ama kusonga?
Kunyoa.
Kunyoa.
Unaweza kuonyesha kwa sababu
Oh, hii kunyoa sasa mimi wacha tu nikwambie ukweli. Vile mimi nilikuwa nataka nirudi Kenya.
Mm.
Kuna hii issue ilikuwa hapa.
Mm.
Sasa mimi ilibidi nijinyoe niwaambie ni mila ili wanikatie ticket. Nilijinyoa, alafu zile nguo zote nilikuwa nimevaa nikazipack.
Mm.
Ninakwambia ukweli, hiyo sio jokes.
Mm.
Nikabaki hizo nguo, nikaweka nyumba, kuna nyumba ingine iko nje watu hawakai. Nikawaambia hiyo nguo zinakaa kwa hiyo nyumba na hizo nywele mi nikaweka kwa hiyo nyumba. Sasa ya hawa watu waliona niko serious na niko na mila. Sasa mama yake Peti mama, huyo mama ya madam wangu alikuja, alikuwa anazoea kunipea shilingi 5. Shilingi 5 ukichange kuja Kenya ni pesa kama 150.
150.
Nilikataa hiyo 150, alikuwa anataka kunipea pesa, nikamwambia sisi kama hiyo nini iko hatuwezi, hatushikangi pesa, hatupokei pesa.
Hatupokei pesa yoyote.
Mimi nikakataa.
Mm.
Lakini vile nilikataa, nikakaa, walinikatia ticket, nilikuwa nataka kuja haraka, sasa nikachelewa. Lakini wakati nilikuwa nakuja, huyo sasa mama hajai nipea pesa, alinipea shilingi 100. Ah, nikasema siwezi, nikakataa hiyo 100.
Hiyo ni mingi.
Nikamwambia niwekee kwa hiyo bag, akaniwekea kwa bag.
Mm.
Sasa hiyo baba wa nyumba alinitumia 7,000 na 100 hapo na 200 hapo alinitumia, akaniambia nikifika Nairobi ninunue chochote.
Mm. Waititu. Mm.
Baba alikuwa mzuri. Sasa hivyo tu nikatumia mwenye nilitumia, nilifika Nairobi, hiyo ndio nilifanya fare, nikanunua chenye nilikuwa ninataka, sasa nikarudi hivyo tu.
Oh. So kwa hivyo au Waarabu lazima uwachanganye kidogo na mila, uwatwist kidogo.
Lazima kama mimi sasa kama mimi nilikuwa na wachanganya changanya, lakini nikiongea kitu wananisikia.
Mm.
Hawawezi wakaassume kama sijaongea kitu. Nikisema kitu wananielewa. Na tena sasa chenye walikuwa naamini kijana yake alikuwa anafanya airport. Lazima nikisema kitu lazima wampigie simu, wamuambie. Na ujue walikuwa wanajua mimi ni mtu mwenye nimeenda shule. Nimemaliza shule na mimi ni mtu mwenye sasa pesa ilikosa ya kwenda university. Mimi wanajua mimi ni msomi, walikuwa wananiheshimu kabisa. Sasa ujue sasa pia walianza kuniheshimu Sabina ati ni msomi. Sasa chenye sasa walikuwa wanataka ni ati waone kama nilienda shule, walianza kuleta vitu, wananiuliza sasa hii ni nini? Na mimi ninawaambia hata Kikisii. Sasa nawaambia hata Kikisii. Sasa walikuwa wananiheshimu ati najua Kizungu. Hiyo familia yote hawakuwa wanajua Kizungu. Hata huyo kijana mwenye alikuwa anafanya airport hakuwa anajua Kizungu.
Oh. Oh. So kwa hivyo ukiona, kwa hivyo unaweza ambia tu mtu ukiona usionyeshe Mwarabu akujue zaidi we ni nani. Ah. So at least watu wameelewa by the way kama
Lakini walikuwa wanajua mimi akili yangu haiko sawa. Walikuwa wanajua hivyo.
lakini wewe mwenyewe unajua mimi niko sawa.
Niko sawa.
Ah, so guys wenye walikuwa wanashangaa kwani kuna mtu alikuwa anasema mimi huyo demu huwa simuelewi. Hata amesema nikuulize, anakuanga sawa, akili yake inakuanga sawa.
Mimi niko sawa kabisa. Akili yangu iko sawa kabisa kabisa. Lakini kuna vitu vingine najifanya nijue unataka nini kutoka. Yaani najifanya nione ulikuwa na nia gani. Yaani kuna saa zingine najifanya yani sijitambui, sijijui.
Oh.
Ili nione una
Reaction. Oh. So guys, nimekuwa na huyu Surambaya, amekuwa pale Saudi Arabia. Ulikaa Saudi Arabia miaka mingapi?
Mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu. So guys, amerudi tu Kenya kwa sababu ya alidanganya kuna shida akajinyoa.
Nilikuwa na matanga.
Mm. Oh, juu ya matanga?
Nilikuwa na matanga, sasa nikaona tu wacha nikuje nipe hiyo baba watoto wangu nimpunguze stress kidogo sababu mamake alikufa.
Ehe. Oh. Juu unajua Gulf ni ngumu mtu kukuja nyumbani kama mtu amekufa, si ndio?
Sasa mimi nilichanganya, si ulisikia tu nilichinyoa nywele, nilikakaa serious.
Wanalenga. Mm. Mm.
Sasa wakaona huyu mtu ako serious hata kaa. Sasa wakaniambia niende nikaa mwezi mmoja na nusu.
Ndio urudi.
Tarehe January, tarehe 15 hapo nitakuwa nimerudi. Mimi nikawaambia hakuna shida.
Mm.
Wakaniambia wanikatie ticket, nikawaambia nikatie hakuna shida, lakini hawakunikatia, walikuwa wananijaribu. Wakaniambia sasa utuambie serious kama urudi, tutafute mtu mwingine.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi nitarudi, haki nitarudi. Na tena nisikuwa nacheka, nitarudi, nilikuwa naangalia macho ya upole, nitarudi.
Mm.
Alafu wakaniambia tena, baba akakuja, walikuwa wananipea kila mtu kidogo hivi. Kesho kila mtu alikuwa ananiuliza hiyo maswali kama sirudi niwaambie ni waleta mfanyikazi.
Ukweli.
Mimi nikaona watu wananicheza, kwani mfanyikazi si nikitoka wataleta hata mtu mwenye hana passport awafanyie kazi. Nikawaambia nitarudi. Sasa huyo kijana wako anafanya airport akaniambia kama ukuji niambie tu nilete mtu tukatie tuanze kutafuta mtu. Nikamwambia hapana, mimi narudi. Akanibeba saa hizi nataka kukatia tiketi ya kwenda na kurudi. Nikamwambia hakuna shida, au kunikatia.
Mm.
Akaniambia nikifika Kenya, wakati nataka nikifika Kenya nikae mwezi mmoja na nusu, niwaambie wanitumie ni WhatsApp. Sasa sijaingia online, lakini nataka nitafute simu, nitawaambia, nitaona tu vile nitawadanganya.
Oh. Mm.
Siwezi nikaribu mahali nilikuwa nimekaa, lazima ni sababu mwenye atakuja kwa hiyo nyumba akitaka emergency ama akitaka usaidizi hawatamsaidia.
Mm. Oh. Oh. So kwa hivyo unajali maslahi ya watu wengine. So unaweza ambia mtu yote mwenye anataka kwenda Saudi Arabia, unaweza mwambia nini kwa sasa?
Saudi Arabia kama mimi, yani kama mimi sitaki kusema ati ni nani, kama mimi watu wengine wanasema ati sijui Saudi Arabia ukaenda ati utakufa, ati asante sana wa Mungu hakukuleta tena vile ulienda mzima tena umerudi mzima.
Mm.
Saudi Arabia utarudi ukiwa mzima. Mi naona kama ni nchi ya kawaida, inadipendi na nyumba yenye utaenda na wewe. Ukiona tu mbaya imekuwa hiyo kitu mbaya inataka kukua mbele, hebu jaribu ujisaidie. Hata Mungu alisema ukijisaidia na yeye nini atakusaidia.
Atakusaidia. Mm.
Usiongoje sababu agent yako mbali, ofisi iko mbali. Hebu jaribu, usione ati sijui huyu anataka kufungia kwa room sijui nini, ati unaongojea hata acha tu nivumilie.
Mm.
Si unaona? Kama uko na simu jaribu hata kutorokea hata polisi ama ujipeleke hata polisi.
Mm. Mm. Ama kwa msikiti unaweza saidiwa.
Usiongoje. Lakini ujue sasa kama mimi walinirudisha kwa hiyo nyumba, nilicheza kama mimi, nilijifanya mwenda wazimu sababu lakini cheza kama wewe, si Mungu tu alikupea akili.
Mm. Akili ya kuzaliwa nayo.
Sio ya shule.
Oh. Guys, at least mumesikia from Caro. Jina lake kamili anaitwa Caro Bonareri, si ndio? So anatoka Kisii County, Bobaracho, sio? So at least we have learned from her, na nimeshukuru sana Caro kwa kutukaribisha hapa kwako.
Asante. Asante.
Na pole sana kwa kumpoteza mama mkwe. Mungu ako nanyi. Amezikwa
Wiki moja imepita.
wiki moja imepita. Oh, kwa hivyo ulifikia hayo matanga.
Sikufikia, nilikuja hapa Sunday.
Mm.
Sunday. Wiki moja ilipita na mimi nikaingia.
Oh. Sasa wacha Mungu awatie nguvu.
Asante.
At least pia watu wamesoma kutoka kwako na Mungu azidi kubariki kazi ya mikono yako.
Asante.
Wale watu wa Kisii campus, wale macustomers wako umerudi, utawaambia aje kwa sababu wanakuangalia.
Wengine wao wamemaliza shule sababu walikuwa wanafunzi, si wana kijiji.
Mm. Mm.
Ni wanafunzi wa shule ya university, si wanakijiji.
Mm. Oh.
Ni wanafunzi.
Lakini si kuna wale wengine unaweza pata mmoja mmoja.
Mmoja, lakini ni wanafunzi.
Mm. Oh. Sawa sawa, nimeshukuru sana na Mungu akubariki.
Asante pia wewe.
Yeah.